Nitakucharaza ushike adabu. Lete ujinga, tunaniambia nimekutukania mtoto saa ngapi? Guys, we are parents. Let us fact ni fact. Si ati ninachukia Mary, but nimepata na video she's already cursing me ati nimetukana mtoto. Mi sijatukana mtoto ya Mary. I made that video and I showed the crowd, angalieni hii video. What do you say about it? Nobody commented. Hakuna, including me. Nampata akinicharaza nimetukana mtoto saa ngapi? Sasa nimejitokeza, wacha nitoe maoni. Maoni ni ya kwamba mtoto ako na kichwa mzito kushinda mwili mzima, na huyo mtoto alikunywa maji wakati wa pregnancy. And if Mary Linda does not care, she's going to deal with a long, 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 long term problem. She better take care of it now.
Mtoto alikunywa. Guys, I'm sorry to laugh, oh, but mtoto alikunywa maji.
Thank
TikTok.
Alikunywa maji, alikunywa maji because the mother never cared to wake up. Hata saa zile anaambiwa tap tap, afanye hata A B C D hivyo, afanye exercise, abebe mguu juu. Yeye alikaa tu hapo akingoja big gifter, big gifter, big gifter, big gifter. The bank account is fat. We can make clothes for going on Sunday to dance for the Lord. But they don't care about the baby, baby even now. Si wanapatanga wafanyikazi wakitoroka ama we now Mary can curse me. Now you are free to curse me. Go and curse me. Mimi unafikiri ninakuogopa? Ati juu ulini drop kwa game. Ulini drop kwa game, so what?
Ama mimi pia nilikunywa amniotic fluid. Hii kitu ni shape gani? Hmm? Hii ni shape. Hii ni trapezium man. It can be true. Hmm? Wacha nijaribu kuifix. Kabla iumane.
Alafu Tita anamuongezea, siku hizi niko na matusi. Guys,